Naomba kuwasilisha taarifa fupi ya utekelezaji wa zoezi la mfumo wa anwani za makazi katika Halmashauri ya Mji wa Mbinga. Halmashauri ya Mji wa Mbinga katika kutekeleza dhamira ya serikali juu ya utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi kabla ama ifikapo Mei 2022 imeanza zoezi hili kwa kuchukua hatua kadhaa ili kuweza kukamilisha utekelezaji huo. Aidha, hatua hizo ni pamoja na kufanya zoezi la uteuzi wa mratibu wa utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi, na uteuzi huo umefanywa kwa barua ya tarehe 7 mwezi wa pili 2022 na kuwasilishwa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu Mkuu TAMISEMI, Katibu Tawala wa Mkoa wa Ruvuma pamoja na Katibu Tawala wa Wilaya ya Mbinga. Pia Halmashauri ya Mji wa Mbinga imefanya zoezi la kuunda timu ya uratibu katika ngazi ya halmashauri. Wajumbe hao wameteuliwa kwa barua kulingana na mwongozo wa anwani za makazi za mwaka wa 2016. Aidha, majina hayo yamekushawasilishwa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu Mkuu TAMISEMI, Katibu Tawala wa Mkoa na Katibu Tawala wa Wilaya ya Mbinga. Halmashauri ya Mji wa Mbinga pia imepokea orodha ya barabara za mitaa na vijiji kutoka TARURA. Barabara hizo zina jumla 502, na tumefanya hivyo ili iweze kutusaidia katika utekelezaji wa zoezi la anwani na makazi. Halmashauri ya Mji wa Mbinga pia inatarajia kuanza kutoa mafunzo kwa ngazi mbalimbali kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili, na wiki hii pia tutawasilisha kwenye kamati ya wataalamu na kamati ya fedha. Lakini pia Halmashauri ya Mji wa Mbinga imewasilisha rasimu ya kwanza ya mpango kazi, na rasimu hiyo bado inaendelea kufanyiwa maboresho na timu ya uratibu ya anwani ya makazi ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaomba kuwasilisha.